Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezitaka nchi za Afrika kuwekeza kwenye rasilimali watu, hasa wanawake na vijana, ili kunufaika na rasilimali zinazopatikana katika bara la Afrika kwa kuziongezea thamani. Amesema Afrika ikifanikiwa kuwa na watu wenye uwezo mkubwa, uchumi utakuwa na Afrika itakuwa na mchango mkubwa katika soko la dunia.
Ninaomba viongozi wenzangu tuendelee kuwekeza zaidi katika rasilimali watu, hususan wanawake na vijana. Tukiwa na nguvu kazi imara yenye ujuzi wa kutosha, tutatumia mali asili zetu vizuri, ikiwa ni pamoja na kuziongezea thamani na kuendeleza ukuaji wa uchumi, hatimaye kuwezesha Afrika kuwa na mchango mkubwa katika soko la dunia. Kutokana na kwamba hatuna ujuzi wa kutosha, vijana wetu hawajapata ujuzi wa kutosha, tunategemea vijana wengine wa mabara wengine waje kutumia rasilimali zetu na waongeze thamani. Na kwa maana hiyo mapato yanayorudi ndani ya chumi zetu yanakuwa kidogo sana, lakini tukifanya wenyewe tutaweza kukuza mapato na chumi za Afrika zitakwenda kupanda kama tunavyotarajia. Ninaamini itifaki itakayotegemewa kuandaliwa ya wanawake na vijana katika biashara itaainisha fursa mbalimbali za kisera zitakazowezesha wanawake na vijana kunufaika ipasavyo na soko huru la biashara la Afrika.
Rais Samia ameyasema hayo leo kwenye kongamano la wanawake na vijana katika eneo huru la biashara Afrika litakalofanyika kwa muda wa siku 3 jijini Dar es Salaam. Rais Samia, ambaye aliteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa kinara wa kuhamasisha wanawake na vijana wa Afrika kushiriki biashara, amesema ni muhimu vijana wa Afrika kujengewa uwezo wa matumizi ya sayansi na teknolojia ili kuokoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinatumika kuajiri vijana wa nje ya Afrika.
Lakini hapa nataka nitilie mkazo suala la elimu kwa vijana, hasa kwenye matumizi ya teknoloji. Na mfano mzuri hapa ni nchi ya China, ambao uchumi wake kwa kupitia science and technology unajengwa na vijana kutoka miaka 18 hadi 35. Unaweza kukuta maprofesa wengi wa miaka 35 waliobobea kwenye science and technology, na ndio wanalead makampuni mengi yanayozalisha sana kwa ajili ya uchumi wa nchi yao. Kwa nasi tukijielekeza hivyo, Tanzania tuna vijana wengi ambao wanaweza wakajenga, sorry, Afrika tuna vijana wengi ambao wanaweza wakajenga uchumi wetu.
Asia Gamba, Mwanzo TV.